Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tunamtegemea Mungu. Mungu ndiye anatupigania. Imani yetu kwake Mwenyezi Mungu itutetee, itusaidie, ituongoze. Tumtumainie na kumtegemea nani? Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Leo napata somo kutoka Matendo ya Mitume sura ni ya 17 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 9. Kwa kupitia Amfipoli na Apolonia walisafiri mpaka Thesalonike ambako kulikuwa na sunagogi la Wayahudi. Paulo alijiunga nao kama ilivyokuwa desturi yake, akajadiliana nao Sabato tatu mfululizo, akitumia maandiko matakatifu. Aliyaeleza na kuonesha kwamba ilimbidi Kristo kuteswa na kufufuka kutoka wafu. Akawaambia, Yesu ambaye mimi namhubiri kwenu ndiye Kristo. Baadhi yao walikubali wakajiunga na Paulo na Sila. Kadhalika idadi kubwa ya Wagiriki waliomcha Mungu pamoja na wanawake wengi wa tabaka la juu walijiunga nao. Lakini Wayahudi wakaona wivu, wakawakodi wafidhuli sokoni, wakafanya kikundi na kuzusha fujo mjini kote. Wakaivamia nyumba ya Yasoni wakitumaini kuwapata humo Paulo na Sila ili wawalete hadharani. Lakini hawakuwapata, na hivyo walimburuta Yasoni pamoja na ndugu wengine mpaka kwa wakuu wa mji, wakapiga kelele, watu hao wamekuwa wakivuruga dunia yote na sasa wako hapa mjini. Yasoni amewakaribisha nyumbani kwake. Wote wanafanya kinyume cha amri ya Kaisari, wakisema eti kuna mfalme mwingine aitwaye Yesu. Kwa maneno hayo waliwatia wasiwasi wakuu wa mji na kundi la watu. Wakawafanya Yasoni na wenzake watoe dhamana. Kisha wakawaacha waende zao. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi na kwa baraka ambazo anatutendea. Tuombe tu Mungu aendelee kuongoza maisha yetu. Kuteseka kwa sababu ya kuwakaribisha watumishi wake Mwenyezi Mungu. Kuteseka kwa sababu ya kuwakaribisha watumishi wake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wengi wamepitia mambo makubwa, watu wengi wameteswa, watu wengi wamedhulumiwa, wamefanyiwa vitu vichafu kwa sababu wamewakaribisha au wamesimama na watumishi wake Mwenyezi Mungu.
Unaposimama na watumishi wake Mwenyezi Mungu, kuwa tayari kupigwa vita. Watu watakuharibia heshima, watakuongelelea vibaya, watasema umevuruga, wamesema tu, wataongea vitu vibaya kwa sababu uko karibu na watumishi wake Mwenyezi Mungu na umeamua kuwasaidia. Hao watu ambao unawasaidia sio majambazi, ni watu ambao wanafanya kazi ya Mungu. Ni watu ambao wamejitoa kwa ajili ya kazi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Mara nyingi tunapojitoa katika kazi ya Mwenyezi Mungu, tunategemea watu watusaidie. Tunategemea majitoleo ya watu. Kuna watu wengi ambao hujitolea kuhakikisha kwamba hii kazi ya Mungu inaenda mbele vizuri, kuhakikisha kwamba kazi ya Mwenyezi Mungu haikwami au watumishi wa Mwenyezi Mungu hawateseki. Kumbuka, hawa watumishi wa Mwenyezi Mungu wanapokuwa kati yetu wanaendeleza ile kazi ya Kristo. Wanaendeleza ile kazi ya nani? Ya Kristo, ya kukataa giza, ya kutangaza ufalme wa Mungu na kuweka watu huru, na kuweka watu huru. Sio watu wote ambao wanafurahia kazi ya Mungu inapoendelea. Sio watu wote wanaofurahia kazi ya Mungu jinsi inavyoendelea kati yetu. Sio watu wote ambao wako na moyo mzuri wa kutaka kazi ya Mungu iendelee. Kuna watu wengine wanafaidika kwenye mateso za watu. Kuna watu wengine wanatengeneza pesa kwa sababu watu wengine wanateseka. Kwa hivyo watu kama hawa mara nyingi hawezi kubali hiyo kazi ya Mungu iendelee. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbukeni story ya kina Paulo na Sila. Ukisoma Matendo ya Mitume sura 16 kuanzia mstari wa 19 inasema hivi: matajiri wa yule msichana walipoona kwamba tumaini lao la kupata mali limekwisha, waliwakamata Paulo na Sila wakawaburuta mpaka hadharani mbele ya wakuu. Paulo na Sila walikuwa wamekemea pepo mchafu ambaye alikuwa anatesa huyu msichana. Walipokemea huyo pepo mchafu, kuna watu ambao, kusikia vizuri, matajiri ambao walikuwa wanafaidika kutokana na mateso ya huyu msichana. Hao ndio waliona, kwa sababu hapo ndio tunafaidikia, wakaona wawaburute, wawapeleke, wawaibishe, wapeleke gerezani. Walikuwa wanafaidika kutokana na mateso na shida huyo msichana alikuwa anapata. Msichana anateseka, amepagawa na wanatengeneza pesa. Kwa hivyo kuna watu wengi hawataki kazi ya Mungu iendelee kwa sababu kwao Kazi ya Mungu itavuruga biashara zao. Kazi ya Mungu, hii huduma itavuruga mambo yao. Itaharibu vitu ambazo wanapata au mambo ambayo wanafanya katika maisha yao. Itaharibu kabisa. Kwa hivyo watang'ang'ana iwezekanavyo. Watafanya lolote liwezekanavyo. Watafanya chochote kiwezekanavyo ili kuhakikisha kwamba wamekuvuruga ama wamekuharibia. Wamevuruga au wamekuharibia. Kwa hivyo kaa ukijua kwamba sio watu wote ambao wako tayari kusimama na kazi ya Mungu. Sio watu wote ambao wako tayari kutembea safari ya Kikristo. Kuna kundi kubwa la watu ambao watafanya lolote ambalo liko katika uwezo wao kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu haiendelei, kazi ya Mungu haisongi mbele. Kwenye somo letu la leo tunakutana na Paulo. Paulo alijiunga na Wayahudi na neno la Mungu lisema akajadiliana nao sabato tatu mfululizo, yaani Jumapili tatu mfululizo, akiwafundisha akitumia maandiko matakatifu, yaani akiwafundisha neno lake Mwenyezi Mungu. Jumapili ngapi? Tatu mfululizo. Kweli hapa alifanya kazi kubwa sana. Alieleza na kuonesha kwamba ilimbidi Kristo kuteswa na kufufuka kutoka wafu. Hapa anahubiri mambo ya Kristo. Anahubiri mambo ya Kristo na kusisitiza kwamba huyu Yesu ambaye anawahubiria kwao ndio Kristo. Haya maneno, haya mahubiri ya hizi Jumapili tatu, Sabato tatu, zilivuta watu wengi kwa Mungu. Zilivuta watu wengi kwa Kristo. Zilivuta watu wengi kumpenda Mwenyezi Mungu na kumchagua Kristo. Kumpenda Mwenyezi Mungu na kumchagua nani? Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Paulo amefundisha, watu wengi wameanza kuja kwa Kristo, watu wengi wanamchagua Kristo. Mstari wa 5 unasema namna gani? Lakini Wayahudi wakaona wivu. Tunapovuta watu kwa Mungu, tunapovuta watu kwa Kristo, kuna watu wengi ambao wanaona wivu. Wayahudi, yani hata watu ambao wako ndani ya kanisa, kuna watu wengi ambao wanaumia, wanasikia vibaya kwamba tumevuta watu kwa Mwenyezi Mungu. Wakawakodi wafidhuli sokoni. Sasa vile wameshikwa na wivu, wivu zao zikawatuma kukodi magaidi, watu wabaya, ili waje kuzusha fujo mjini kote. Sasa tunaona Paulo hajahusika huko, lakini watu wamesema kwa sababu umevuta au Wayahudi, kwa sababu umevuta watu wengi, kwa sababu umeleta watu wengi, umefanya watu wengi waokoke, watu wengi wampende Mwenyezi Mungu, tutakupangia njama. Wanakodi wafidhuli sokoni. Kwa sababu unafanya kazi ya Mungu vizuri, watu wanaweza kaa chini hata walipe watu kuja kukuvuruga. Wanakodi watu waje kuvuruga na kuleta fujo. Yaani watu wanasababisha tu uchafuko ili wakuunganisha nayo. Sasa tulikuwa na Yasoni ambaye alikuwa ameweka Paulo na Sila, ameweka kwake, amewasaidia na amewahifadhi, amewasaidia na hifadhi, ameweka kwake accommodation. Wakaivamia nyumba ya Yasoni wakitumaini kuwapata humo Paulo na Sila ili wawalete hadharani. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mashambulizi mengine unapata kwa sababu watu wanafikiria umewaweka ndani watumishi wa Mwenyezi Mungu. Watu wamefikiria umeweka ndani watumishi wa Mwenyezi Mungu, sasa watakuvamia. Wanaweza kosa kubomoa nyumba yako, lakini wanakuvamia kwa njia yote ile. Watakuharibia heshima, wataongea vibaya, watakuunganisha kwa vitu vichafu, watakubomoanisha.
Watakubomoanisha, watakuvuruga. Wakaivamia nyumba ya Yasoni wakitumaini kuwapata humo Paulo na Sila ili wawalete hadharani, lakini hawakuwapata, na hivyo walimburuta Yasoni. Ujue kuna changamoto zingine unapitia kwa sababu watu wanafikiria wewe ndio unafanya kazi ya Mungu iendelee kupitia kwa usaidizi wako kwa watumishi wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo, kwa sababu hawajawapata, wataamua kukutesa wewe, wataamua kukuvuruga wewe, wataamua kukukosesha amani, wataamua kukukosesha amani. Sasa Yasoni anaburutwa pamoja na ndugu wengine mpaka kwa wakuu wa mji wakipiga kelele, watu hawa wamekuwa wakivuruga dunia yote na sasa wako hapa mjini. Yasoni amewakaribisha nyumbani kwake. Wote wanafanya kinyume cha amri ya Kaisari wakisema eti kuna mfalme mwingine aitwaye Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Mahubiri ya Kristo imeitwa ni fujo, imeitwa ni ghasia, imeitwa ni fujo, imeitwa ni ghasia. Watu hawa, kwa sababu Yasoni na ndugu zake walikuwa wanawasaidia, sasa saizi wanayepitia. Ndio maana nimesema kuna wakati unaweza pitia mambo magumu kwa sababu umesimama na kazi ya Mungu. Kwa sababu kuna wakati unapitia changamoto fulani fulani hapa na pale kwa sababu ya maamuzi yako ya kusimama na kazi ya Mungu, ya maamuzi yako ya kusema mimi nitasimama na kazi ya Mungu kwa vyovyote vile. Wamefundishwa Jumapili tatu, lakini bado hawajaelewa kwamba Kristo ni mfalme. Wanafikiria ni mfalme wa kiulimwengu wa kung'ang'ania vitu, kukatalia madaraka, kufanya vitu kama hizo. Hawajui huyu ni mfalme wa tofauti. Hawajui huyu ni mfalme wa tofauti. Watu wanaposikia mfalme anahubiriwa mahali, kuna watu wengi wanakosa amani. Kuna watu wengi wanakosa utulivu. Wanaposikia tu mfalme, wanakosa utulivu, wanakosa amani. Hata hao walihangaika waliposikia kuna mfalme anahubiriwa. Haya maneno yaliwasumbua. Haya maneno yalifanya iliwasumbua. Aliwasumbua na kuwatesa kabisa.
Wakalazimishwa, ilibidi kwa sababu walikuwa wameshikwa, ilibidi Yasoni na wenzake watoe dhamana, kisha wakawaacha waende zao. Jamani, kuna dhamana tunatoa kwa sababu ya kusaidia watumishi wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya kusimama na kazi ya Mungu. Tuangalie maisha ya kila mmoja wetu. Hata sisi wenyewe tujiangalie. Ni mara ngapi tunapitia mambo mengi magumu kwa sababu tumesimama na kazi ya Mungu. Mpaka watu wanatengeneza ghasia na fujo kutokana na kazi ambayo tunafanya. Jiulize, hapa Paulo na Sila walikuwa wamekosa nini? Mbona wawadanganyie kwamba wanaleta fujo ama ghasia mjini? Mbona? Hizi ni changamoto ambazo nitakana tusali kabisa. Mara nyingi watu wanapojitoa kwenye kazi ya Mungu, mnapojitoa kwenye kusimama na kazi ya Mungu, watu wanapojitoa kwenye kuhubiri kazi ya Mungu, inakuwa na changamoto nyingi, inakuwa na visingizio nyingi. Watu watakudanganyia, umefanya, umesema, na kumbe hujafanya na hujasema. Watu watakupiga vita, watafanya tu mambo mengi tofauti kuhakikisha kwamba umeumia, kuhakikisha kwamba umeteseka. Watahakikisha tu umeteseka, watahakikisha tu umeumia, umekosa amani. Lakini tumtumainie Mwenyezi Mungu. Mungu atatutolea dhamana yetu, hawatatuweka ndani na hawatazima kazi ya Mungu kwa vyovyote vile. Kazi ya Mungu lazima iendelee. Wewe Mungu amekupa neema ya kusimama na watumishi wake Mwenyezi Mungu. Usiache hiyo neema iende. Najua inakuja na changamoto, inakuja na kupigwa vita, inakuja na nini, lakini usiache ipotee. Endelea kumtumainia Mungu, endelea kumtegemea Mungu. Unapomtumainia Mungu, unapomtegemea Mungu, atakupigania. Atakupigania, atakufungulia njia, atakutendea mambo makubwa katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Weka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Hata ukipigwa vita, hata fujo watu wakitengeneza fujo, wakinunua magaidi, wakinunua majambazi, watu wakuja kuvuruga, usihofu. Imani yako kwa Mwenyezi Mungu ndio itaenda kutetea. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba, la Mwana na Mtakatifu. Mungu Mwenyezi, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wana Padre Pio na kwa maisha yao. Mungu, hawa wana Padre Pio wanajitolea sana kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inaendelea mbele. Wanajitolea sana kuhakikisha kwamba watumishi wa Mwenyezi Mungu wako vizuri. Wanapojitolea hivyo, wanapigwa vita, wanasumbuliwa, wanafanya vitu vibaya, wanatengenezea fujo, wanatengenezewa ghasia ili waonekane kwamba wao ndio wako na makosa, wanaonekana kwamba wanaharibu serikali au wanainua mfalme mwingine kando na yule ambao anajulikana hapa.
Tunakataa maneno ya kuvuruga watu kwa sababu wamesimama kwa kazi ya Mungu. Tunakataa maneno ya kuvuruga watu kwa sababu wanafanya kazi ya Mungu. Tunaicancel yote in the mighty name of Jesus. Damu takatifu Yesu Kristo naomba tu ikafanya kazi. Kazi ya Mungu iendelee mbele, isipigwe vita. Wanaotutafuta, wanaotupiga vita, Mungu naomba ukatuondolee. Imani yetu kwa Mwenyezi Mungu ikatutetea. Mungu naomba ukaleta, tupee watu wazuri wa kusupport kazi ya Mungu, na tuondolee watu wa kuja kutuvuruga kwa sababu tumesimama na kazi ya Mungu. Mungu tupe nguvu na tupiganie na kututetea katika maisha. Mabaya yote, maovu yote, nguvu za giza, ghasia zote ambazo zinatengenezwa ili waseme ni sisi, tunaziharibu zote katika jina takatifu la Kristo. Mungu katetea watoto wako. Mungu kapigania watoto wako. Tupe nguvu na tupe kibali. Tunashukuru Mungu Baba, tunashukuru Mungu Mwana, tunashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio tunakushukuru. Tupe nguvu tunapopigwa vita, tunapopelekwa, tunaposhikwa tupelekwe mahakamani, tutetee. Tunaposimama na kazi yako, nawe pia simama na mahitaji yetu. Mahitaji yetu katika familia zetu, katika watoto wetu, mahali petu pa kazi. Afya zetu za mwili na roho zote zipate kibali na zipate neema nyingi kutoka kwako. Damu takatifu Yesu Kristo ienee. Damu takatifu Yesu Kristo ikatutetee na kutupigania. Damu takatifu Yesu Kristo ikafungue njia zetu. Tunakataa mabaya, nakataa vurugu, nakataa kusumbuliwa. Huyu Mungu ambaye tunamtumainia akatuongoze kila wakati. Mama Bikira Maria, endelee tu kutuombea ili kazi ya Mungu iendelee mbele. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli Mungu aendelee kuwalinda, Mungu aendelee kuwaongoza. Ni Father Aga, nawapenda. Tuendelee kusali, kumtumainia na kumtegemea Mungu.